Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Hii hapa ni 2023 so far. Siku zazidi kuyoyoma, tukiwa tunakaribia kabisa kumaliza mwaka 2023. Mwaka umekuwaje kwako? Lengo la kipindi hiki ni kuangalia matukio ambayo yametokea kwa mwaka 2023 au kwa kila mwaka na kuyazungumza kulingana na namna ambavyo mastaa mbalimbali tumewaficha katika stori zetu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors, na leo kuna mengi ya kuyazungumza hapa. Mkoje wazee?
Yeah, tuko salama kabisa.
Ko fresh, ko sawa kabisa.
Okay. Safi sana. So leo hapa mezani kwenye hii episode tunamzungumzia Harmonize ambaye kiukweli katika watu ambao wametengeneza story nyingi sana, Harmonize ni miongoni mwao. Nadhani kwenye top katika zile nafasi mbili wanashindana na Mondi pale. Tengeneza story nyingi sana, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo utazisikia baadhi ambazo pengine utakuwa ushazisahau, lakini lengo ndo hivyo, tunakukumbusha kupitia so far. So Januari 5, 2023, Harmonize aweka picha na video hizi akiwa na mrembo Feza Kessy, zaleta maswali. So hiyo ilikuwa ni teaser kutupeleka katika kile kilichokuja kutokea siku hiyo hiyo. Pia Harmonize na Feza ni kama wapenzi kweli kwenye video ya wote, ndio mwanzo wa penzi jipya. Kwa hiyo hapo ndo tukawa tumepata jibu kwamba okay, kumbe ni video na mle ndani walijiachia kweli kweli.
Walinogesha sana.
Yeah.
Na unajua utamu pia wa video ile ni jinsi ambavyo Harmonize na Feza walicheza ule uhalisia, yani unaelewa. Kwa hiyo kile ambacho kimeimbwa na jinsi pia Konde na Feza walikionyesha kilinogesha sana.
Nafikiri video ilipendeza kwa sababu unajua Feza, she's so flexible, naweza kusema. Anaweza akafanya lolote lile. Yaani Feza ukimtaka afanye hili, like she's in kwa miguu yote miwili, unaelewa. Harmonize ameshafanya video na warembo wengi sana. Lakini naweza kusema katika video ambayo yeye mwenyewe alifeel yuko comfortable, alipata mtu ambaye alimwezea, basi ni video hiyo ya wote aliyofanya na Feza Kessy. Kwa hiyo nafikiri tunaona hiki kinachoonekana sasa hivi credits nyingi sana nazipeleka kwa Feza, kwa sababu ameweza sana kumwenda Harmonize humo, kufanya tuamini kwamba like tunachokiona ni cha ukweli, kwa sababu ukiangalia humo huwezi ukafikiria kama hawa sio wapenzi.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuwa ni timing nzuri sana kwa sababu ndo ile ametoka kuachana na Kajala. Kwa hiyo watu wakasema chuma kipya.
Kajala, yeah.
Alafu unajua sio wote waliokuwa wanamfahamu Feza, au sio?
Feza Kessy, yeah.
Na Feza mashallah ni msichana mzuri, kwa hiyo wakasema wao kapata mtu kweli, yani ni replacement fulani
Vitu vyake.
Chuma kingine.
yenyewe, au sio? Lakini ilikuwa tu ni kazi. Twende kwenye hii ni Januari 14. Yes, Januari 14. Kulikoni aliyekuwa mke wa Haji Manara Rushaina aweka video hii akiwa nyumbani kwa Harmonize. Tuliongea juzi wakati tunaongea story ya Kajala kwamba Rushaina hapo ukiona mtu yuko na Harmonize hapo lazima
Yeah. Kwisha.
awe mpita.
Kwisha kabisa.
Haukuwa ushikaji tu.
Hapana, jezi paka jezi kavaa. Jezi imeandikwa Konde. Umeona?
Sio tu kuvaa jezi, kitendo cha kuonekana nyumbani kwa Harmonize.
Paka
Maanake labda ingekuwa wameonekana maeneo mengine tofauti, kwenda mpaka nyumbani. I mean, Harmonize tunamjua ni Harmonize, au sio? So hawezi tu kuwa alitoka salama salama hivi hivi. Sema tu labda unajua kipindi kile ilikuwa ngumu pengine kwa Harmonize kuendeleza kama ni mahusiano ama whatever, kwa sababu tayari kile ambacho kipo, huyu ni mke, alikuwa mke wa mtu ameachana na Haji Manara na nini.
Yeah.
Kwa Harmonize ni kama alikuwa anatengeneza vita nyingine na Haji Manara, which kwake sidhani kama ingekuwa ni nzuri sana, au sio? Na jamii pia ingemchukuliaje mtu katoka kuachika kwenye ndoa, muda mfupi baadaye tena uko naye and mko kwenye mahusiano, kidogo ingekuwa it makes sense. Nafikiri pia maybe kibiashara ingemfanyia hiyo kwamba azungumze sana, lakini isingekuwa iko positive, naweza kusema hivyo labda, lakini naamini something happened.
Okay. Haya, siku hiyo hiyo pia tukaweka story inasema Hanstone aweka kionjo cha wimbo aliyemshirikisha Harmonize, aandika haya. Where is he? Yuko wapi huyu bwana mdogo asi?
Stone kapotea kimya sana.
kimya sana.
Kuna kipindi fulani meneja yake alisha kunitafuta, nafikiri kuna interview moja alifanya, ilisambaa, aliongeongea vitu vibaya vibaya nafikiri.
So jamaa akasema bwana nataka aje hapo na nini walau tu clear tulie, kwa sababu dogo kuongea hajui, yani ni mtu ambaye kidogo lazima umdirect.
Yeah.
Hanstone ni mtu ambaye hafikirii anachokiongea, anaongea kwa feelings zake.
He's real.
Yeah, yani hivyo ana keep it 100, au sio? Sasa sometimes kwenye hii industry kuna baadhi ya vitu kidogo inabidi uchuje, usipeleke kila kitu vile ambavyo unajisikia, vile ambavyo wewe ulivyo.
Yeah.
No, sometimes uangalie pia mapokeo yatakuwaje, itaniharibia ama itanijenga zaidi. So nafikiri ndio hivyo, ni vitu ambavyo kidogo vimemfanya aonekane haonekani asikiki sasa hivi, lakini Hanstone ni miongoni mwa talents kubwa sana ambazo kiukweli kama zingepata nafasi ya kushikwa na watu wenye uwezo wa kuzipambania zikapata nafasi kwenye industry kubwa, naamini Hanstone angeweza kutuwakilisha vizuri sana.
Yeah.
Hapo kwenye kushikwa na watu, unajua kuna vitu vingi ambavyo watu wanazungumza kuhusu Hanstone, kwamba tulisikia issue ya kwamba kiburi, labda nidhamu. Sasa ikiwa nazungumza kwamba pengine msanii nidhamu yake ni ndogo, inamwogopesha pia hata mtu ambaye anatamani kuwekeza pesa kwa msanii. Unajua sifa ikitoka nje, mwingine anatamani kumsaidia msanii, lakini ile kwamba wanasema nidhamu yake ni ndogo, nitaweka pesa pale nyingi, hii ni biashara. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Tukija tukizinguana, pesa yangu imepotea. So labda hiyo issue ya nidhamu inayozungumzwa inampelekea pia kumfanya kuwa hivyo kimya, watu kuogopa kuweka hela na vitu kama hivyo. Na wasanii wengi tunaona sasa hivi nidhamu zimewapoteza. Yeah.
Lakini sinisikia kuna mtu alituambia hapa kwamba kuna mtu anataka kumchukua Hanstone amsimamie.
Kamchukua. Nasikia kamchukua.
No, sio akamchukua, alitaka kumchukua lakini kaonekana kwamba bado kuna mkataba yupo nao na WCB. Alisema hivyo huyu jamaa.
Ah.
So wakasema mwanangu ukijichanganya hapa WCB watakuja kuclaim hela zao hapa.
Eh. Walikuwa washa move ahead sehemu yani.
Ehe, inasemekana hivyo kwamba jamaa alisema kwamba kuna jamaa alitaka kumchukua msimamie na nini, lakini akaja kuambiwa bwana hawa jamaa walishamfunga na mkataba, kwa mujibu wa hizo story ambazo jamaa alisema.
Okay.
Sasa sijui kama ni kweli. Kama ni kweli nafikiri inaweza kuwa ni sababu ya watu wengine wengi sana pengine kuogopa kufanya naye kazi kwa sasa hivi kwa sababu ya kuepusha hayo matatizo.
Mi nadhani Hanstone ni talent ambayo kama mipango ingeenda ilivyokuwa inatakiwa leo hii ingekuwa mbali sana.
Yeah.
So nadhani pia kwa sababu ya story ambayo tushakuzisikia, he's real, sio?
Ah, mno.
Kwa hiyo kumjibu hata Mondi yani ilikuwa ni fresh tu. Yani utaniambia nini wewe, au sio?
So issue. Yeah.
But kitu ambacho anatakiwa ajifunze pia kijana ni kwamba wakati mwingine wanasema ni bora ufunike kombe mwana haramu apite, au sio?
Mwanadamu apite.
Wakati unapojitafuta ile ego weka pembeni, kwa sababu hawezi ukaanza kushindana na watu kama wale ambao ni wakubwa tayari, wana connection, wana media, wana marafiki zao, wana nini.
Yeah.
Sasa hivi hata Harmonize asingeweza kufika hapo kama angefanya mapema kabla hajawa mkubwa, au sio?
Yeah. Oh, yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo naye bwana mdogo angesubiri afike sehemu fulani, pengine ndio aanze kuonyesha makucha yake, lakini naona alionyesha mapema sana, ambao alikuwa bado hata hana hata ngoma moja ambayo ni ya kwake, achilia mbali Iokote ambayo alishirikishwa na Mawasama.
Mapema sana, yeah. Ya kwake, yeah.
So ilikuwa ni mapema sana kuanza kuwa real, au sio? Yeah.
Hata kwenye Yokote pesa nakumbuka walimtoa.
Walizinguana pia
Walizinguana.
Ah,
kwenye Yokote, eh. Ile sehemu ambayo Mario kaanza kuimba pale.
No, wewe unazungumzia nani ile ngoma nyingine ambayo Chibonge, yes.
Chibonge. Chibonge amemtoa.
Kwenye Chibonge, kwenye Yokote yupo,
Chibonge.
We.
Yeah, Chibonge alikuwemo.
kwenye Chibonge walimchomoa. Alikuwemo akamtoa.
Kwa sababu gani?
Sijui.
Nasikia sijui kuna issue ilitokea kati yake sijui na producer, I don't know.
Nafikiri sio ni Aba.
Ah, yeah, okay.
Yeah, Aba ndo ametengeneza ngoma.
Yeye na Aba walizinguana. Kwa hiyo akamtoa pale, aliingia Mario au Jinako, sikumbuki vizuri.
Nafasi imekawa na Jinako nafikiri.
Jinako, Na ngoma ikawa kubwa.
Yeah.
Kwa hivyo ya Chibonge.
Kabla ya Yokote ilitoka Chibonge ujue. Yeah.
Yeah.
Ngoma kali sana.
Na Chibonge kwa ni Hanstone kwa haiko Jinako. Kwa walivyozinguana ikabidi iwe mpya sasa. Akavutwa Jinako ile sehemu ya Hanstone.
So hiyo inakupa picha kwamba Hanstone matatizo haya yamekuwepo nayo wewe kwa watu wengi sana, kwa sababu kama ndivyo utasikia kwa huyu, utasikia kwa yule, kwa fulani tena kidogo inakuwa inakaa sio sawa kiukweli.
Ego. Yeah. That's bad kwa sababu talent kwenye industry hii haitoshi.
Yeah. Kabisa.
Discipline ni moja kati ya vitu vya muhimu sana. Unajua wakati mwingine ule uwezo wa kuvumilia kejeli, dharau na kuchukuliwa poa, ukiwa nayo hiyo uwezo wa kuvumilia hivyo utafika mbali
Muhimu sana.
Lazima ufanikiwe.
sana. Kwa sababu duniani tunatofautiana sisi wenyewe. Unakutana na mtu ni mdogo lakini attitude yake ya dharau, alafu unajiuliza kwamba okay, mimi huyu sio kwamba namhitaji kihivyo, lakini ule uwezo wa kuvumilia ili mambo yaende, ndio mambo yanaenda, au sio? Kwa hiyo kama wewe huwezi kuvumilia Some BS wakati mwingine ni ngumu.
Kweli.
Ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Anyways, Januari 16, so hiki ni kipindi ambacho watu walikuwa banduki, walikuwa wakai mbali na simu zao kwa sababu Rayvanny na Harmonize waliingia kwenye vita nzito sana. Rayvanny amchana Harmonize baada ya kudai kuwa wasanii waache kuimba nyimbo zinazohusu pombe. Baadaye tukaweka story Harmonize na Rayvanny wararuana vibaya mtandaoni, mambo mazito waandikiana, si mchezo. Baadaye tukaandika Harmonize amuita Rayvanny baby boy, adai Diamond anamchezea akili asionekane anagombana naye. So hii ilikuwa ni back and forth. Baadaye tukaweka story du Rayvanny amemlipa Diamond bilioni 1.3, Harmonize adai hana hela za kulipa, bifu ya pamba moto. Kwa hiyo hapa Rayvanny aliraise kwamba mi I got money, nimewalipa WCB 1.3 B.
Yeah.
Hivi ni hii huwa ni wow, do you believe this? Hii ni hela nyingi sana unajua kumpa tu mtu.
No. I don't believe that.
That's a lot of money.
I don't buy that. Yeah.
Waamini kama jamaa alitoa hii hela?
Najua kutoka kuna criticism nyingi kutokana na hiki ninachokisema, but haiwezi kubadilisha ninachokiamini. I don't believe it. I don't believe.
Ni hela nyingi sana. Kwa nini huamini?
Kwa nini siamini? Kwa sababu moja. Unajua hata ingekuwa ni mimi ningefanya the same thing. Diamond baada ya Harmonize kuondoka, sawa? Ikasemwa sana milioni 600 na nini. Na hiyo ilikuwa ni fimbo ambayo Diamond alikuwa anachapiwa sana na haters wake. Mfano mzuri Mwijaku. Ilikuwa hakauki, kila mwezi kila muda atazungumzia tu katika mambo yake ya kumshambulia Diamond kwamba katumia zile milioni 600 ulizochukua za Konde, oh amenunua kitu fulani milioni 600 za Konde ndo zimefanya kazi. Which tunajua Diamond, come on, he's rich.
Yeah, ana vyanzo vingi.
Hata ana vyanzo vingi vya hela, hawezi kusema anategemea hiyo hela ya Harmonize kwamba kufanya mambo yake. Alikuwa ameshakuwa tajiri kitambo. Kwa hiyo ule ili kufuta zile kelele kelele za milioni 600, tutengeneze kitu kingine cha kuonesha kwamba okay, huyu alilipa 600, what about aliyolipa 1.3? Is it a topic tena kuzungumza milioni 600? Kwa kuua hii kitu lazima tuzungumze hivi. I'm not saying kwamba Rayvanny sio ni mwongo, lakini kwa imani yangu mimi I don't believe kama ilitoka 1.3. 1.3 ni hela nyingi sana unazungumzia. Yaani bilioni 1.3
Bilioni 1 na milioni 300.
na milioni 300, which means ni two time, mara mbili hela ambayo Harmonize alitoa.
Yeah.
Unanielewa? So muda mwingine ni strategies tu, mikakati tu kwamba okay, kuua hii kitu, hebu tupandikize hii nyingine kubwa. Inawezekana kweli kuna hela alitoa, lakini maybe sio hiyo ambayo inasemwa, au vipi?
Kwa sababu anayeiongea ni Ray, sio wale WCB.
Yep.
So nani aliyepandikiza?
Sasa kwani sisi si mikakati tu, si mikakati tu, tunatokaje toka hivi? Strategies, mikakati tu inatoka toka hivi.
Hivi Mondi akusema kuhusu huyu jamaa kulipa B?
Nafikiri kwenye interview moja alisema mfanya usafi, I think.
Mondi alisema kwenye
Alisema.
Yes.
alisema Rayvanny ametoa hela nyingi sana.
Yeah. Lakini yeye alisema tu nyingi.
Sasa alisema B.
Eh?
Alisema B, alisema amelipa zaidi ya ile ambayo amelipa Harmonize.
Alisema Sasa
Yeah, lakini hakuwahi kutaja figure.
Yes.
mimi nakumbuka.
Ray ndo alikuja akaisema hii figure.
Anyway, tunaweza tusikumbuke sana, lakini kitu ni kwamba Diamond aliclarify kwamba Rayvanny katoa zaidi ya Harmonize.
Kwamba yeye huyu jamaa alitoa hela nyingi. Yeah.
So kwangu mimi naamini kwamba inawezekana imefanyika hivyo kuua story ya Harmonize kuendelea kuzizungumza zungumza hizo milioni 600, na sio tu Harmonize, wale watu ambao wamekuwa kama wapambe wake, au sio? The same thing Harmonize aliifanya kuua story za views. Kama mna connect dots vizuri. Nakumbuka Zilikuwa ni story kubwa sana zungumza, mtu kapata sijui milioni 1 ndani ya masaa 24, sijui milioni 3, sijui masaa mangapi. Harmonize kuzima yote hayo, sijui alifanyaje. Within 2 seconds
Views milioni 1.
akapiga 1.2 million within seconds.
Yeah.
Tunazungumzia 2 seconds.
Hiyo ilikuwa balaa hiyo.
Sasa hiyo ni kwa nini? Yaani kwa wataalamu wanasema waliosoma Cuba wataelewa kwamba okay, sasa hivi mtaongea nini tena kuhusu views? Kwa sababu in reality tunajua hakuna mtu anaweza kufanya hicho kitu, au sio? But I did that. It doesn't matter nilifanyaje. Unaelewa? Ila nilichofanya nimesha set record. Nani anaweza kuibreak hiyo record? Kwa hiyo mtu atakipata views milioni 1 masaa 8, kwa sababu Harmonize ndo ilikuwa kinamuumiza sana hicho kitu kipindi kile. Mimi I believe hivyo. Kwa sababu ilikuwa upande wa Diamond kweli akiachia mawe anakwenda masaa 7 8 1 million tayari.
Okay.
Sio masaa 24 mamilioni ya views yameshaingia. Sasa na uwaje hii story, mashabiki zake wasinishambulie kwa hii story. Anajua mwenyewe alichokifanya, ilikuwa ni real sio real.
It's up to him. That's none of my business. Lakini alifanya hicho kitu kwamba 1.2 ndani ya sekunde chache. Milioni zimesoma pale, zikastaki sio kwa muda gani, but still ziliingia kwa sekunde ngapi? Sekunde chache. So hiyo naifananisha na hii kitu ambayo ilitokea kwa Rayvanny kuhusiana na masuala ya kulipa 1.3 billion. Sisemi kwamba hana uwezo wa kulipa hiyo hela.
Yeah.
Ana uwezo wa kulipa, lakini kweli tukiangalia thamani ya Rayvanny anavyoondoka WCB na thamani ya Harmonize alivyoondoka WCB, fanya comparison. Kweli hata kama ni mikataba kwamba Rayvanny alikuwa na thamani kubwa sana kuliko Harmonize, Harmonize alikuwa na thamani ndogo kwa sababu hawajapishana vipindi virefu sana, kwa maana miaka mingi ya kuondoka. Thamani ya Harmonize ilikuwa ni ndogo mpaka akachajia milioni 600 kuliko Rayvanny. Ama pengine walipata funzo kwa kilichotokea kwa Harmonize wakafanya hivyo kumkomoa Rayvanny. Ni maswali ambayo inabidi tujiulize pia, au sio?
Inawezekana, inawezekana. Unajua
Lakini I don't believe kama ilikuwa ni 1.3 kama inavyosema.
watu wanaamini hivyo kwamba Vanny Boy ametoa bilioni 1. Yeye mwenyewe pia amezungumza. Sasa Harmonize alitoa 600, si ndio? Rayvanny anasema akatoa bilioni 1. Na Chris anasema kwamba haiwezekani.
Bilioni 1.3.
Point 3. Chris anasema haiwezekani akatoa hiyo B na zaidi. Sasa unahisi pengine unavyoona itakuwa unavyohisi ukikadiria anaweza kama labda ametoa ni kiasi gani cha fedha unavyoona kwa kuangalia thamani yake, kwa sababu amesema soa B.
Kwa mimi figures kutakiwa kutofautiana sana na Harmonize kiukweli. Kwa sababu labda yeye aliendelea kukaa pale kwa mwaka sio na zaidi, sio miaka miwili baada ya Harmonize kuondoka. So tayari kuna mafanikio aliendelea kuyapata chini ya WCB kwa kipindi hicho. Na yeye alichelewa kusainiwa kabla ya Harmonize kwa sababu alifuata baada ya Harmonize. So ukiangalia kipindi ambacho amekaa, nafikiri kitakupa majibu tosha kama kweli ni mikataba iko kiuhalisia kweli wa vile ambavyo tunaona. Tukiangalia tu kwa akili za kawaida, Rayvanny pengine hata kama angelipa hela isingekuwa kiasi kikubwa sana kumzidi Harmonize. Maybe 700, maybe you never know, labda hiyo 100 wakasema okay bwana, haiwezekani kama yule, weka 700.
Sababu hiyo
Lakini 1.3 B mzee ni hela ndefu sana.
Maana zimezidi kama milioni 700 hivi.
Yeah. Milioni 700 mara mbili na milioni
Mara mbili na kuongeza tena.
Zinaongezeka.
100 juu.
Yeah.
Kwa hiyo labda tuseme ukiacha kuangalia muda ambao pengine Rayvanny alikaa baada ya Harmonize kutoka, labda hapo tuje kwenye thamani sasa. Thamani ya msanii mpaka kufika bilioni 1.3. Kwa sababu kama anavyosema Chris kweli, kwa hicho kipindi Rayvanny kafanya makubwa pia kwenye muziki wake, matuzo, mabiti uko wapi. Kwa hiyo kwa muda ambao Harmonize katoka mpaka Rayvanny pia amekuja kutoka kuipata milioni 700 kwa kipindi kile, labda sijui nini ambacho amezingatia, lakini kama mnakumbuka vizuri, wakati zinavuma Rayvanny anatoka hizo za chini chini, walisema kwamba anatakiwa atoe bilioni 1. Umeona? Na kweli wakati ule ilikuwa yani mambo sio mazuri sana. Nasema Rayvanny na Diamond kama hakuna maelewano mazuri hivyo, yani kwamba jamaa anatakiwa atoe hiyo pesa, sijui gari yake imezuiliwa na vitu kama hivyo, lakini walikuja kuwafunga watu mdomo kwenye Nitongoze ile ngoma ya pamoja. Ila before pale kweli ilikuwa sababu kwamba mchizi anatakiwa atoe bilioni 1, ndio maana hawako sawa. So ili jambo mimi nafikiri tulichukua hivyo hivyo tulivyo, kama anavyosema akatoa bilioni 1.3, tumpongeze kwa kile ambacho amekifanya. Ukikataa sasa itakuwa ni wewe mwenyewe. Ile ikasema akatoa B basi katisha.
Anyway, unaweza kusema it is what it is, lakini nasema hivi simaanishi kwamba Rayvanny hana hiyo hela. Najua, yani he's loaded, ana hela nyingi sana Rayvanny. Ameshaonyesha kwenye show zake namna ambavyo anatupa hela, kwa sababu kipindi kile Mbeya unakumbuka kapoteza sio milioni 70.
Yeah, swimming pool.
Mtu kutumia milioni 70 kwenye show ambayo unajua kabisa haiwezi kurudisha milioni 70 kwa wakati huo huo, maana yake una hela. Ndio maana hela haikupi stress.
Sema ile mimi siamini.
Milioni 70 kama ilitumika. Kwa nini? Tena ulikuwa Mbeya ujue, hebu tuambie kwa nini?
Na ndugu yangu basi.
Ulienda wewe? Ulikuwepo eh?
Alikuwa Mbeya na aliiona ile swimming baada ya kubomoka.
Ile niliona hivi milioni 70 nyumba inakuwaje? Ya milioni 70.
Nyumba milioni 70.
Imekamilika.
Nyumba kubwa kabisa, nzuri tu. Nyumba vizuri, nyumba nzuri tu, hata nyumba
Sababu ile labda maengineer watusaidie, kwa sababu ukiliangalia lile ni mchimbwa tu kidogo pale kwa tofali zile. Umeona? Kawaida sana, sio?
Okay.
Kawaida sana. Kawaida. Mimi naona kama kuna sifuri zimeongezwa, mtanisamee.
Okay.
Chris yaamini kama Rayvanny ametoa bilioni 1.3. Mimi mwenyewe pia siamini kama pale Mbeya kuna 70 imetumika, kwa sababu nilivyoona ile mazingira.
milioni 70.
Hiyo ni 70 pale.
Hebu tupige mahesabu kama tofali, unajua tofali kama kwa kuangalia angalia hapa usema labda tofali 1000, which najua hazikufika.
Na tofali 1000 milioni 1.
Tofali 1000 milioni 1. Kwa mazingira ya Dar, Mbeya najua itakuwa ni cheap.
Cheap.
Sio?
Cement labda tuseme imetumika mifuko labda hata mifuko 100 au 200 tuseme. Mfuko sasa hivi 16,000 wa cement. Times 200 unapata shilingi ngapi? Nafikiri kuna mahesabu ya haraka haraka unaweza ukapiga mahesabu alafu utajua kwamba kilichotokea pale ni cha kweli ama nini.
Kawaida sana.
16,000 mara 200.
Hiyo inakuja kama milioni 200,000.
Milioni 3 na laki mbili. Sawa. Jumlisha hapo inakuwa milioni 4.
200,000.
Maji, labda maji ulitumia kiasi gani? Mchanga.
Yaani ile kwa ile
Which hivyo vinavyoenda ni gharama ndogo kuliko tulivyovitaja.
Kwa hiyo unaweza ukakadiria kama ngapi vile?
kama milioni 15 hivi na kulipa watu labda.
Sio 70.
Yaani imeenda sana 20 hivi. Mpaka sasa hivi au 70. Au kile kijiboti kile kilichokodishwa.
Sasa si nakodisha, yaani kukodisha mtu atakukodisha kwa bei, sasa bei si bei ya kununua kabisa.
Ya kawaida yaani kiukweli bwana pale da.
Maana kile ni kiboti kidogo. Anyway, anajua mwenyewe kwa nini alisema hivyo. Sometimes unajua for brand na nini,
70
Yeah.
unaelewa?
hapana pale.
Huwezi kaa kinyonge nyonge sana.
Utakiwa kuwa mnyonge sana.
Hapo sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kama
Kama umenunua gari milioni 40 unasema 80.
Yeah.
Au sio?
Mimi nikaa nikatafakari nikasema basi.
Welcome to the industry.
That's the industry. Februari 12, Harmonize na Rayvanny, mambo ni shwari. Wote wajifollow Instagram. So hapa amani ikaendelea. Februari 17, Harmonize aweka video hii ya Esma Platnumz akiimba wimbo wake mpya Single Again. Tutaona zaidi huku karibu wao ulivyoendelea. Februari 21, Harmonize aipiga mkwara kampuni ya mziki, adai haingizi pesa yoyote na mziki wake unasambazwa. Tukaweka pia story hiyo hiyo nyingine, Harmonize watuhumu WCB kukusanya mapato ya ngoma zake, rudisheni pesa zangu, mimi siwaogopi. So hii issue
Ila Wasafi. Kesi.
lakini Ziki walikataa kwamba Diamond hana hisa kwenye kampuni.
Yeah, waliweka sawa, walikuwa wanatoa ufafanuzi, waliandaa pia ile press wakaelezea pia.
Yeah. Kwamba jamaa huyu hahusiki.
Unajua kinachomtokea Diamond sasa hivi ndo kilichokuwa kinamtokea marehemu Ruge Mutahaba kipindi hicho. Na kilimtokea Ruge Mutahaba kwa sababu Ruge alikuwa amejiinvolve kwenye kila kitu kinachohusu industry kiukweli. Yule jamaa ni genius ambaye alifanya kazi kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Tanzania. Kwa ulikuwa kila msanii ukimgusa, kila kitu unachokigusa lazima tu kuna uhusika wa Ruge utakuwa, kuna connection fulani ya Ruge, kuna kitu fulani Ruge alikifanya.
Waruge.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana hata lawama nyingi zikawa zinakuja kumwangukia yeye, kwa sababu ndio alikuwa ndo the only person ambaye mwenye nguvu za kusema kwamba anarani hii industry, anafanya vitu fulani, maamuzi kwenye industry na vitu vingine.
Mwenye nguvu hizo.
So baada ya Ruge kuondoka, nafikiri ile zigo la mwiba sasa hivi linamwangukia Diamond Platnumz, ambaye kiuhalisia he is the number one artist hapa Tanzania in terms of numbers and everything, mafanikio. Lakini ndo msanii pekee ambaye amejiinvolve ye mwenyewe, kama sio mwenyewe binafsi, media yake pia imehusika, kama sio media, makampuni aliyofungua yameji associate na mambo yanayohusu muziki na nini. Na ukiangalia amekuwa ni mjanja karibia kwenye makampuni yote muhimu au vitu vyote muhimu ambavyo vinaigusa industry, Diamond mkono wake lazima upo, ukifuatilia vizuri. Kwa hiyo inawezekana kweli ama sio kweli pia kwamba yupo ama hayupo Ziki Media. Ingawa Ziki kwa kutetea biashara yao hawezi kusema kwamba tunaye Diamond, kwa sababu itakuwa ni kama wanaua biashara tena, kwa sababu tayari yeye ana mahasimu wake.
Yeah.
Mtu kama Alikiba hawezi tena kufanya kazi na Ziki kama wakiweka wazi kwamba tuko na Diamond ni partner wetu na nini, watu wengi watajiondoa, au sio, ambao hawana mahusiano naye mazuri.
Wengi watajiondoa.
Kwa hiyo sishangai kuona kama unavyosema Harmonize kuwachana Wasafi kwamba wanachukua hela zake sio na nini. Ndo wakati wake Diamond, kwa sababu ukishakuwa mkubwa kubali upewe yote. Sasa ukishakuwa mkubwa unasema unapokea yote. Inawezekana ni ya ukweli ama sio ya ukweli, lakini lazima akuangukie. Ila hii issue hata wakazi pia alishawahi kuiongea. Ingawa wakazi naye pia sometimes anaongeaga facts, ila kuna muda mwingine siaminigi anachokiandika sana ama anachokiongea. Alisema kwamba anashangaa kwa nini Harmonize alikubali kufanya kazi na Ziki Media wakati alikuwa anafahamu ama kama angefanya research angegundua kwamba bosi wake wa zamani ni partner kwenye hiyo kampuni, au sio? MB Dogg naye akaja kulalamika the same thing kwamba Diamond naye anahusika. Sasa ukianza kuconnect haya yote yanakupa maswali mengi sana, lakini end of the day inabidi tushike kile ambacho kampuni imesema kwamba Diamond hahusiki. Ila anachokisema yote haya yanatokea kwa sababu Diamond sasa hivi ndo mkubwa na karibia kila kitu cha hii industry kitakuwa kinamhusu, whether ni direct ama indirect. Kwa hiyo lazima akubali haya yote
Mtu wa mambo yake simwendea vizuri, amwangalia Diamond kasababisha.
Diamond. Yeah.
Yeah, lakini lawama ambazo Harmonize amezitoa, ukifuatilia Harmonize mara nyingi anapoongea kitu labda Insta story, anapo complain, kwa asilimia kubwa inakuwa ni ukweli.
Utafuatilia, hawezi tu kuamka asema leo nimpige mtu fulani, labda niongee kitu cha uongo. Kwa asilimia kubwa sana akiandika kitu basi kina uhalisia fulani. Kwa hiyo ukiacha Konde, Mbidogi vile vile, Wakazi, lakini Alikiba YouTube yake ilidukuliwa na wadukuzi. Watu wakawa pale wanafanya mambo ya nini yale, nani yule tajiri yule alikuwa anaonekana yule, Unaona?
Elon Musk.
Mikiba nikamuuliza kwamba ilikuwaje na umefuatilia kuona nani yuko nyuma katika issue hiyo. Baada ya kufuatilia sasa mimi YouTube yangu ipo chini ya Ziki. Kwa hiyo mimi Ziki ndio nitashughulika nao, wataniambia imekuwaje. Kwa hiyo ukifuatilia hakumtaja kini Diamond wala WCB, ila amesema YouTube yake ipo chini ya Ziki. Kwa hiyo Ziki ndio atashughulika nao, wamueleze imekuwaje. Sasa hii Ziki imekuwa ikipewa lawama na wasanii wengi sana, na kwa asilimia kubwa wengine moja kwa moja wamekuwa wakimtaja Diamond. Muziki una fitna sana. Watu wanabaniana kwa njia yote ambayo huwezi jua. Unaweza kufanya muziki hapa mtu anakubania kule, yaani wewe uelewi yani. Unabaniwa mbali sana, mambo yako yasiende. Sisemi kwamba kweli Simba yupo anabania wasanii, lakini kwa sababu kuna hizo fitna zipo, unaweza kuona mambo yako hayaendi, ukaamini labda kwa sababu umepata habari kwamba Diamond ana hisa katika hii kampuni ya Ziki. Amewekeza pia pale. So mambo yako yakiwa haendi vizuri kupitia hao wasambazaji moja kwa moja, kwa sababu hauko sawa na huyo msanii ambaye umesikia ana hisa katika kampuni ya Ziki, utaamini ni yeye. Na ndio maana kina MB Dogg, Harmonize wamekuwa wanalia sana na Diamond kwamba yeye anahusika kwa sababu ya hizo tetesi kwamba yupo na mkono wake hapo na pengine vitu vyao viendi. Sasa yeye Harmonize anaelewa mwenyewe, muziki ni wake, anawekeza pesa yeye, yeye ndio anachokiingiza. Kama akiingia ana haki ya kulalamika. Siamini kama anaweza kaandika tu kutoa lawama ambazo yeye ndizo za kudanganya. Unajua unapomlaumu mtu na kutoa lawama kwenye jamii, anaweza kushtaki pia kwamba mbona unaongea vitu kuhusu kampuni yangu, unaniharibia, unanichafua.
Umechafua.
So yuko smart anapotoka kuandika kuhusu biashara yake ya muziki, mimi naamini ana sababu ya msingi ya kutoa lawama na hoja zake hizo. So inawezekana kweli
Na wasanii wanajua vitu vingi kwa sababu ni same industry. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanavijua kabisa kwa uhakika. Basi kuna makampuni kuna machawa pia wanavujisha tu wanawaambia.
Lazima wawepo.
Kwa hiyo sijui ukweli ni upi kwa sababu wao wenyewe Ziki walikanusha. Februari 27, 2003, Harmonize afunguka mazito, adai Wasafi na mziki wameungana kumuibia pesa zake kwa miaka mitatu. Aliendelea kucomplain. Februari 28, Harmonize amnasa Nkosazana Daughter remix ya Single Again, aingia pia studio na Bayani. So tunaifahamu remix ipo kwenye ngoma, kwenye albamu yake ya Visit Bongo. Hii ya Bayani ndio hatujajua bado itakuwa vipi, bila shaka kwenye albamu yake inayokuja. March 16, Harmonize aingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo Sishikiki, waandikiana haya kuweka wazi. Wale wale mlisema ni victim wengine ambao hawakutoka salama. Harmonize kumnunulia gari na nyumba ya biashara Mama Zuu, aandika haya. Kwa sasa inakuwa ngumu kidogo kwa sababu Mama Zuu yupo na mwanetu Tango ambaye yuko vizuri vile vile, au sio Captain Tango? Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho, sababu ni Mama Zuu ni mke wa mtu sasa hivi, sidhani kama anaweza karuhusu ex amnunulie, sidhani.
Kwa ajili ya mwanae.
Wewe unaweza kuruhusu?
Mimi siwezi.
Sasa yeye nani airuhusu?
Labda wazungu, uzungu mwingi.
Na uzuri ya hela anayo. Amna. Kwa hiyo yeye atakuwa responsible zaidi kwa mwanae, lakini sio kuhusu nani, kuhusu ex wake.
Yeah, hawezi ruhusu. Mwanae, yeah.
Lakini tumekuwa tukiona ana muda wa kuspend na binti yake, hata kwenye Christmas tuliona alifanya shopping. Kwa hiyo yeye hiyo fursa tango mzungu karuhusu vizuri, wengine angekuwa anambania.
Yeah, wanae. Yeah.
March 16, April 14, Diamond ampiga dongo Harmonize kisa renji la Zuchu. Renji ni gari maalum kwa ajili ya Queens. Hiki ni kipindi ambacho Zuchu alinunua ile renji yake. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hicho pia Harmonize na Marange ilikuwa ni story kubwa sana, Khaligraph, masuala ya kumiliki Marange, ndio hicho kipindi Zuchu akawa na kwake, ndio akawa amewapiga dongo hivyo. April 22, Harmonize athibitisha sauti ya kike inayosikika kwenye wimbo Say Yes ni ya Esma Platnumz. Sasa rumor has it kwamba kitendo cha Esma kufanya wimbo na Harmonize Nasikia ilikuwa ni mshike mshike kwenye familia yake.
Patashika.
Kaka yake ni kama alichukia, na kuna muda akawa naombaomba radhi, akaweka picha naomba msamaha sijui nini, lakini ukaribu kama mmegundua haupo siku hizi kati ya Esma na yani zile trip ambazo unaziona mara nyingi ulikuwa ukimwona Esma na mama pia wako pamoja.
Diamond.
Ni ngumu.
Kuna namna, au kwa sababu yuko na mpenzi mpya yule manager wa Mavokali.
Mimi mara mwisho Esma nilimuona kwenye issue gani? Ilikuwa ni issue ya D Voice.
Mimi mara mwisho nimemuona kwenye D-Voice, yeah. Yeah, alikuwepo.
Ile, lakini nyingi nyingi sana ni ngumu.
Muonioni sana na kaka yake.
Nafikiri hata kuna kipindi fulani walikuwa wanashinda sana na Madangote dukani.
Ni ngumu.
Yeah.
Hiyo kitu pia sijui, labda kama sifuatilii, labda kama wao hawaposti, lakini sioni tena. Ingawa kuna siku niliona ameenda nyumbani kwa Diamond, akawa na Nasibu nafikiri na Mama Dangote, yes.
Yes, man.
Ila tofauti na ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa mara nyingi sana unaona ile kama familia na nini wako pamoja. Lakini juzi juzi pia hapa ile wameposti wanakula wali sijui pilau sijui na nini, Juma Lokole, Uchebe, Esma, Mama Dangote.
Nyumbani. Ile nyumbani ile. Esma alikuwepo eh?
Alikuwepo Esma. Yeah. So ipo nafikiri labda katikati pale kidogo kama vitu havikwenda sawa. Lakini kwa mambo yanavyoonekana sasa hivi ni kama pengine wamesameana maybe, kwa sababu like naona kama ule upendo umeanza kurudi kama mwanzo.
Yeah. Yeah.
Unajua na iko hivi kikawaida katika maisha, Harmonize alikuwa ni familia ya Wasafi. Sio tu msanii lakini ni kama ndugu, unajua ukaribu na kina Mama Dangote, Esma na vitu kama hivyo. So imekuja imetokea, ametoka, ana maisha yake. Naamini pia pale waliobaki wale wapo bora ni marafiki zake, watakuwa wanaongea, yani wao hakuna shida.
Kwa sababu hakukosana naye.
So inawezekana Esma na Konde wao ni watu wa karibu sana, yani kwamba walikuwa ni wameshibana yani. So baada ya kutokea labda huu mpasuko, kila mtu akawa na maisha yake, zikawa zile za karibu hazipo, lakini simu zinapigiana, watu wanakutana kimya kimya nini. Naamini labda Diamond alikuwa hajui kama kuna ukaribu unaendelea kati ya Esma na Harmonize kwa sasa, labda kufikia hatua mpaka kuongeza sauti kwenye wimbo. So kawaida mtu ambaye labda amekuwa haiko sawa na kaka, alafu wewe tena kuona kwenye kazi yako umeenda kumsupport kibinadamu. Mondi ni Mswahili kwanza. Hiyo yaani ukiacha utajiri wake nini, ana Uswahili. Hao umezikuwa twende hivyo hivyo tunataka wewe sasa. Sasa labda baada ya kusikia tena mdogo wake au dada yake ametia sauti, lazima itamkata kikawaida, hawezi kuchukulia poa. So labda ile imeleta shida hadi kupunguza pia huo ukaribu ambao upo sana, japo ni ndugu wale.
Yeah, yataishi, wataongea, wanamaliza.
Haiwezi
Lakini kulitokea kimpasuko fulani.
Yeah.
Aprili 27 Harmonize afuta tatuu ya Kajala na mtoto wake Paula, aweka mlima Kilimanjaro, tembo na mti. Mei 9 Fiona, pisi kali ya Kinyarwanda iliyomdatisha Harmonize, amfanyia hili jipya, tazama picha zake. So Fiona jina halisi la
The Queen. Ndo nani sijui Queen.
nani? Yolo.
Yolo the Queen.
Yolo the Queen. Hatari sana. Mei 12 Jagwa, kama Akothee na Harmonize wananishinda kifedha, nipo tayari kuacha mziki na angalia range. Okay. Huko juu Harmonize naye amlipua Jagwa, ningekuwa na umri kama wako ningekuwa nimeshaacha mziki. Kwa hiyo Harmonize aliamua kumjibu hiyo Mei 13, kesho yake. Mei 17 Harmonize adai ametumia zaidi ya milioni 300 kushoot video yake akiwa Marekani. So kitu ambacho amekigundua, hata angalia zile video za Diamond alipokuwa na YG. So sijui kwa jinsi tu industry yao ilivyo, kushoot video kwao huwa kunakuwa very complicated.
Mambo ni mengi.
Crew, yani watu ni wengi, unajua vifaa sijui.
Watu nini?
Na ukiangalia video waga hata sio ya kutisha. Yani waga ni video za kawaida sana, but the crew nadhani ni kwamba ni kama movies zinazofanyika.
Kawaida sana.
Yani wanaokula ni wengi. Na ni video moja labda wameshiriki watu 100. Huyu kale kabeba hiki, huyu sio nini. Kwa sababu ukiangalia locations za kwetu, crew labda Hanscana anaweza kawa na watu wake wanne tu.
Oe, yeah, simple tu.
Na yeye mwenyewe, alafu na models na msanii mwenyewe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini ukiangalia location hiyo ya kipindi kile ambacho alisema hivi, nadhani baadaye ndo alifanya na Spice. Ukiangalia ile location imejaa mavifaa na watu wengi, ile crew ni kubwa. Kwa hiyo hizi figures hizi ambazo actually ni nyingi sana, Lakini kwa namna tu ambazo huwa naziona zile video na location zao, nahisi kama waga wanafanya hata 10 times ya timu inayohitajika, ndio maana magharama yanakuwa mengi hivi.
Mimi nilishangaa pia hiyo ya YG na Simba.
Yeah. Uliona kijiji kile
Kanasema, ai bwana, hii yote hii huyu bwana amegharamia kwanza zote.
music video? Yes. Ndo figa hizi sasa.
Watu ni wengi mzee, yani si watu wa makeup, watu si wa nini, washikataa, wazungu wamejaa pale. Inawezekana kabisa zikafika. Sasa najiuliza timu ile ambayo ipo pale ni kwa ajili pia ya paka wasanii wa ndani pale wanakuwa na timu hiyo, au wageni mara nyingi. Pengine hapo ukishakuwa mgeni sio Marekani kwenye kuandaa kazi hizo, ndo inawezekana kama unapata timu kubwa ya watu.
No, yani wote iko hivyo. Na tukiangaliaga behind the scene ya music videos za Marekani, crew inakuwaga kubwa hivi.
Yeah.
Sasa
Kwa hiyo hiyo ndio inamaliza pesa. Yani huku mtu mmoja anaweza akafanya kazi 4.
yeah.
Yes, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kusema pia.
Yeah.
Kwamba yani mtu kama Hanscana anaweza akasema akadirect, akaedit mwenyewe, si ndio? Kwenye kuedit akafanya color grading, akafanya kila kitu mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo akawapigia stylist.
Kila kitu akatafuta ma models na nini. Lakini wenzetu kuna mtu tu wa models yuko pale.
Yeah.
Kuna mtu sijui wa kufanya survey ya location yuko pale. Kuna director, sijui kuna mtu kuangalia vitu fulani viko sawa. Kuna mtu sijui wa kuset sijui light sijui nini nini. Kuna yani kila kitu kina mtu wake special, au sio?
Kwa hiyo timu inakuwa ni kubwa.
Team lazima itakuwa kubwa. Lakini kibongo bongo si unajua tena kuminimize cost na nini. Uwezo ukasema unakuwa watu wewe una watu wengi, ndio maana unaamua kujifunza vitu vingi. Mfano mzuri sisi hapa, yani ingekuwa si mimi na edit na natangaza pia, au sio? Kazi zangu nazo interview nikifanya na ziedit mwenyewe. Ingekuwa ni nje nikitangaza nimemaliza hapa kazi yangu ishakuisha, si ndio?
Unampa mtu mwingine.
Nampa mtu mwingine aedit, wa kupandisha atakuwa mwingine, mwandika title mwingine.
Una mgawanyo wa kazi.
Unanielewa? Mwingine sijui mweka matangazo, vitu kibao. Kwa hiyo nafikiri huo mgawanyiko ndio unaoongeza namba ya watu, na ndio maana hata gharama pia inakuwa kubwa, kwa sababu wote hao lazima walipwe.
Watu ni wengi. Watu ni wengi sana.
Yeah.
Hata mavifaa yale ni mengi sana, yani mazagazaga kweli kweli.
Mazito.
Hawa jamaa wanafanya movie hawa.
Sababu unakuta kuna mtaalamu labda sijui wa kamera, kuna mtaalamu sijui wa lights peke yake, na kuna mfunga lights pia.
Yeah. Na labda mfunga lights pia na crew yake.
Ana crew yake, umeona?
Kwa hiyo hii milioni 300 ikija kugawanywa ni ndogo sana.
Sana.
Yeah. Kwa hiyo hata hiyo video ya YG na Diamond najua ndio imechezea kwenye hizi hizi na kuendelea.
Figures, yeah.
Yeah, the same figures. Kwa hiyo hii inaaminika sana. Lakini uzuri wa hii alishirikiana na wale nani?
Anaitwa Siki, yeah.
Sikh, yeah. Kwa hiyo they are rich. They can provide this kind of money.
Yeah.
Mei 18 Harmonize ingia location na star wa Jamaica Spice kushoot video mpya akiwa Marekani. Ndio hiyo hiyo. Mei 22 Harmonize amlipua Jaguar, mimi nalipwa zaidi ya milioni 200 kwa show moja. Huna hela wewe. Hii ilimkera sana Harmonize, kwa akaja kumlipua tena Jaguar another time. June 30 Harmonize uso kwa uso na Rotimi Marekani, amwambia hili kuhusu Vanessa. Mimi na kesi na Rotimi. Najua ni mapenzi yao, they are in love na ni nini. Sijui labda uamuzi wa Vanessa au, but I think Rotimi alitakuwa amweke mkewe kwenye zone ya kufanya muziki. So, inaona haoni hizi complain?
Lakini nakumbuka kuna siku alikuwa live V na Rotimi, watu pia wakawa waliuliza kitu hicho cha mashabiki. Rotimi hana shida. Shida iko kwa V, she's not ready.
V mwenyewe. Okay.
Unaona?
Kwa sababu anatujua vizuri Waswahili.
Yes, kwa nilichoelewa kwa majibu yake alivyokuwa anajibu pale. Rotimi mwenyewe ana wish mpaka akawa na wish wafanye naye kazi. Labda Rotimi amshirikishe Vanessa. Wakati wako live akamuuliza vipi, umeona hizi comments, I think we should do something. Lakini Vanessa unaona reaction yake ni kama no, bado time, labda she's not ready, anahitaji kupumzika. So nafikiri issue ni V, sio hata Rotimi, maybe kwa nilichokiona. Yeah.
Yeah, kama waliwahi kuiaddress. But ukweli kabisa. Once in a while unasikia ngoma zake unasema wow. I see, ni ngumu sana kuja kupata mwanamke anaimba kama V Money.
Replacement.
Trust me.
Yeah.
Jinsi aliniambia huyu.
Yani huyu ni ngumu sana. Yani never. That will never happen. Yani ni ngumu mno.
Kabisa.
Yule binti alikuwa na uwezo wake.
Nakumbuka ni nani yule Mkenya alisema kwamba Vanessa alikuwa ni kama Beyonce wa East Africa.
Yeah. Yes, na comments nyingi pia hata kwenye shade room wengi walikubaliana naye kwamba hakuna mwanamke East Africa ambaye anaweza akafanya level zake.
Yeah. Yeah.
Aina ya muziki ambayo alikuwa anafanya VANNY, it was very international, yani too international tuseme, au sio?
Yeah. Kabisa.
Na hata leo ukizisikiliza ndio utaelewa zaidi.
Kabisa.
Lakini wengine walikuwa wanasema nyi wakati alipokuwepo mlikuwa mnamchini. Ndio hivyo kwamba mnaijua thamani ya mtu akiondoka.
Akiondoka pengo linaonekana.
Uzuri wake yeye ni kwamba wengine hii thamani wao hawaifeel kwa sababu wanaambiwaga kuwa amekufa. Ba yeye yupo, she can feel that, anaweza akaiona hiyo kiukweli kabisa.
Akiwa hai.
Yani kama ni Vanessa ni kama yule mwanamke ambaye tulimtreat vibaya sisi ma boyfriend, alafu alipoondoka akawa na maisha mengine tu tunaiona thamani yake.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli industry sio ya Tanzania. Yule aliyesema hivyo alikuwa ni Mkenya. Hata Wakenya wengi pia ndio wanaomfollow kwa wanasema hivyo. Kwa hiyo kiukweli kabisa industry ya muziki East Africa imemiss sana Vanessa.
Sana.
Anamhitaji.
Yeah.
Na nafikiri kwa ninachokiona maybe she's about to come back, kwa sababu angalia post zake za siku hizi Insta story mara nyingi na unaona anaanza kuzungumza zungumza kuhusu muziki.
Anamhitaji.
Yeah.
Yeah, kuna sometimes pia anarepost watu labda mashabiki wanasikiliza ngoma zake. Kwa mfano juzi nafikiri kuna shabiki mmoja alikuwa anasikiliza ngoma inaitwa Follow, nafikiri ipo kwenye album yake Money Mondays.
Yeah.
Vanessa akairepost ile Insta story. Baadaye akashare interview ya Taraji Henson, akawa anazungumza kuhusu masuala ya muziki, namna ambavyo mazingira yalivyokuwa hayako rafiki ya kimuziki na nini, naye akaandika kitu pale kwamba Taraji anaongea
Yeah, Taraji alikuwa anaongea kuhusu movie bila shaka.
kuna movie na kuna muziki pia.
Ah, okay.
Yes, yeye alipost cha muziki. Cha movie nikiona na kuna hicho ni cha muziki.
Ah, huh.
Alikuwa anaelezea historia yake. Taraji kumbe zamani alikuwa anafanya music.
Okay.
So akaacha muziki kwenda kwenye movie kwa sababu mazingira ya muziki yalikuwa sio hivyo.
Sure.
Kwa hiyo ikabidi ya shift. So Vanessa akasema Taraji anazungumza moyo wangu, unanielewa.
Yeah.
Lakini kumuona anaanza kujichanganya tena na hizi stories za muziki, kwangu mimi inanipa message kwamba maybe you never know, labda anatengeneza mazingira ya kutaka kurudi. Lakini pia alicho comment kwa yule dada wa Kenya kwamba I got you sis, sijui na nini, kwamba maybe inawezekana pengine atashaanza kurekodi, labda tu hataki kusema.
Yeah.
Surprise siku nyingine mkashangaa chupa tu limetoka, VANny is back.
Well, I think strategy ambayo anatakiwa kuja nayo, kwa sababu ashaijua, aje
Yeah. Not by surprise.
no, yani asije kwa labda kuachia nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Yani wimbo mmoja labda mkali sana, yani acheze hivyo hivyo, aone nani, asije kwa kasi kubwa sana, kwa sababu otherwise unaweza ukawa na matarajio makubwa afu bado watu wakaonyesha kuwa slow na nini.
Kawa disappointed.
Kwa hiyo tengeneza ngoma moja labda ndani ya miezi 6 kali, wape, unaona, pole pole.
Yeah.
Lakini naamini pia hata yeye ndio hiyo strategy kwamba hawezi kuja miguu miwili kama ilivyokuwa anafanya mwanzoni, kwa sababu hiyo ndio ilimpa msongo wa mawazo na kuichukia industry.
Na hiyo ndio nzuri. Hiyo ndio nzuri. Unajua mtu kama aliacha muziki kwa sababu fulani ambayo ilimfanya akawa na mawazo, anapojaribu kuja lazima andae mazingira, kwa sababu hichi kitu ulikiacha kwa sababu ya labda wakati mgumu.
Ashtue shtue tu. Yeah.
So unapojaribu kurudi usije katika njia moja kwa moja kwenye kile kile kuja kuumia tena.
Yeah. Njoo pole pole.
Kwa lazima andae mazingira, hata kiachia ngoma unajua isije kawa tena vile wewe usema umeacha tena umekuja huku tena unaumia tena. Kwa lazima andae mazingira ambayo hata kiachia kazi itakuwa ni rafiki kwake na itamuumiza sana.
Na nafikiri unajua kwa mazingira yaliyopo sasa hivi Vanessa amepata exposure zaidi. Kwa hiyo hata room ya yeye kufanya jambo lake likawa kubwa ipo, unanielewa?
Inawezekana.
Kwa sababu tayari sasa hivi amekutana na watu wengine ambao unajua ni wapya kabisa na wana nafasi kubwa. Kuwa tu na Rotimi, najua amemkutanisha na watu wengine wengi sana, wadau wa muziki, watu wakubwa, au sio?
Watu wakubwa.
Kwa hiyo I believe kama sasa hivi anaamua kufanya muziki kwenda international, she can do that, kwa sababu unaona tayari hizo muscles anazo na tayari ana resources, na maybe anaweza akapata hata management mpya kabisa ambayo ina vision sawa na kwake, na akaona anaweza kufika sehemu. Lakini the truth is industry inamhitaji sana Vanessa. Yani huo sio uongo, iko wazi. Like tumesema pengo lake hapa hakuna mtu ambaye ameweza kuli replace. Kuna watu wanamwattack Fina, maskini ya Mungu. Like sijui kwanza muziki wake kabisa.
Yeah. Fina anaimba muziki tofauti kabisa.
Yani sijui imekuwaje watu wanamfananisha Fina na Vanessa.
Ni watu tu imetokea tu labda the way akiwa kwa stage anavyoimba na kucheza, basi tu watu tu
Lakini hakuna chochote mimi nachoona wanafanana, sijui.
Fina ana style
watu
Yeah.
tofauti sana.
tu, unajua mashabiki kwa namna tu ambavyo wanawafananisha kinamna fulani hivi.
Yes, but let's send this
Yaani unajua Vanessa alikuwa nini? Mnyamwezi kwa kweli.
Yeah.
Na mwezi. Sasa mimi nilikuwa na
Tumtumie message Vanessa.
We need you back, au sio bana?
Na kingine mimi ninachokitamani nimekaa nikatafakari labda kama kuna kazi ameandaa kuitoa, siku ambayo hiyo kazi ataitoa ningetamani sana.
This industry needs you back.
Unajua ukiacha kutoa kazi, lakini pia Watanzania wanatamani Vanessa aje Bongo, yani arudi nyumbani.
Asa rudi kufanya, rudi kutembea.
Asikiza kwanza kusema familia, kuja kusalimia familia. So siku ambayo Vanessa atakuwa labda anakuja yeye na watoto wake wale na Rotimi pale airport kwenda kumtembelea, kumpokea. Siku hiyo sasa usiku ndio aachie ngoma. Kama atafika mchana, hii inampa mipango kama meneja sasa wa kujitolea.
Okay.
Anafika mchana pale familia yake, watoto wake wawili na Rotimi pale airport. Waandishi watafika pale wengi, tutafanya naye mahojiano. Baada ya hapo usiku ndo aachie ngoma kama zawadi. Itakuwa ni matukio ambayo mawili kwa wakati mmoja. Watu wanatamani kumuona akija Bongo kutembelea ndugu jamaa marafiki, lakini pia wanatamani kuona akiachia kazi. So hayo ayafanye pamoja. Si kwamba atakuja Bongo na siku ambayo aachie ngoma. Itafanikiwa sana kwa njia kama hiyo ninavyoona mimi.
Au sio?
Nimeangalia mbali sana.
Kaka meneja.
Nimeona mbali sana.
Unaona monthly listeners wake ni 18,000 Spotify.
Wow.
Hajaachia ngoma miaka 3 sijui na zaidi.
I say
Kwa hiyo bado watu wana consume muziki wake.
Yeah.
Ukisikiliza Nobody But Me, ukisikiliza hizi Makesh Madame, Man Kisela, hatari.
hiyo Kesh Madame, unajua kuna mangoma fulani ambayo ya kuondoka kabisa mzee.
Hizi ngoma hizi ni forever classic hizi.
Kabisa, kabisa.
Haziwezi kuja kwa hiyo kwa kweli yuko vizuri. Kwa hiyo ni you gotta come back. V Money. V Money on the track. Okay, so story ilikuwa ni kwamba Harmonize alikutana na Shemela, shemeji wa taifa.
Rotimi.
Julai 18 Harmonize aonyesha kolabo yake na Bobby Shmurda na BN I Made It. Julai 27 Harmonize atangaza amani Nigeria, adai haina haja ya wasanii wa Bongo kutambiana wao kwa wao. August 8 Harmonize aonesha Range Rover anayodai amemnunulia mrembo Yolo the Queen wa Rwanda. Hii haikuwa story ya kweli, sio?
Kwa uongo nao.
Hii kwa kuchangamsha game, sababu da utakuwa ni mwanaume wa gani mwanamke tu from now unampa nani kama hii?
Kama una kiwanda cha range.
Ndio pesa ya mchezo inaitwa hiyo.
Ehe, au sio? Yeah. Lakini Yolo mtu
Yeah. Isi ya kwenda yule.
Yolo mtu
Mtu.
sema yule huwezi kumiliki mwenyewe yule.
Kwa nini?
Yule anaweza akawa faithful kweli yule.
Hamna. Hamna, unamtuliza tu. Unajua shida umpe anachokitaka. Unajua wanawake wa aina ile.
Yule kweli, yule anakaa kama
Wanawake wa aina ile sema inabidi wewe utakuwa na stress.
Dr. Love. Dr. Love.
Yaani kwanza financial lazima uwe vizuri. Unajua mwanamke hawa maslay queen hawa, mtu yote ambaye unaona ana slay slay huko mtandaoni huko na nini, maana yake ni kwamba ku maintain aendelee kuishi maisha yale unahitaji pesa, au sio? So kidogo lazima kibubu kitingishike. Unaweza kumtuliza lakini sio jambo rahisi.
Sio easy.
Yeah.
Yule kutulia.
Yeah, inabidi ujipange.
Kwa kweli yule kusema kwamba ni uko wewe tu.
Awe wako tu yani.
So yule bwana bila pesa ni ngumu. Ukisema labda utumie tu kwamba mapenzi sio pesa, uwe mwaminifu tupendane, ni ngumu kumtuliza yule. Yule atulizwa kwa hela.
Yeah.
Bila hivyo ndugu yangu wewe una cha kwako pale.
Labda yeye awe loaded anayo. Anazo za kutosha.
Na yule hela hana.
Yule atakiwa kupewa yule.
Yule hela hana, yule atakuwa apewe tu.
Kwanza ana kazi gani? Ana kazi kweli yule?
Yule ni slay tu.
Basi ndio hivyo sasa, huo ni mtiti huo.
Yeah. Mtiti mzito. Agosti 13 hatuwezi kushindana na Nigeria, labda kwa vizazi vijavyo. Harmonize. Hii watu walimshambulia sana hii kwamba umesanda na nini, lakini he was right kwamba jamaa wako mbali sana
Ukweli mchungu.
Ila akisema vizazi vijavyo ni kauli kubwa sana hiyo, sio?
kiukweli.
Kwa sababu vizazi vinavyokuja ni hawa labda ndo ambao wako shule hawa, madogo ambao
Sio shule.
Yaani hata ambao hawajazaliwa bado.
wanachipukia chipukia hawa. Kwa sasa hiyo ameenda mbali sana. Hapana, inawezekana.
No, kwa sababu gani? Wewe hebu tuambie, sisi tuna maso gani ya kushindana na wa Nigeria wakati ambao wawakilishi wetu ndio hao wawili ama watatu?
Labda tuseme kizazi cha kina Diamond hichi kimesanda.
Tuweke nguvu kwenye hichi kizazi cha kina Abby Chams. Hawa kina Abi hao. Kina Api.
Ngumu sana. Au ni yaani mpaka waje washakuwa washazeeka.
Yaani sikia nikwambie kitu kimoja.
Inawezekana jamani.
Ngumu.
Haitawezekana, labda atokee mtu amepata bahati.
Haiwezekani.
Unajua kuna watu wanakuwa na bahati wanabutua mangoma yanaenda tu yenyewe yani.
Yeah.
Labda hivyo, lakini sio kwamba eti process tumejipanga sio ni nini, hakunaga mipango ya hivyo mzee. Kwa sababu foundation tu haituruhusu kufanya hivyo. Msingi wa chini kabisa hatujautengeneza sisi kucompete na hawa jamaa.
Yeah.
Ila tumekuja kushtuka kwamba oh, mbona tunaweza tukashindana? Mbona Diamond ameweza kaenda akafika akafanyaje? Hawa jamaa hawakuanza tu kwa kukurupuka.
Gosby nakumbuka alitusimulia siku ile.
Walitengeneza, yes. Walitengeneza mikakati na misingi mapema chini kabisa. Ndio maana sasa hivi wanachuma haya matunda. Sisi tunataka kushindana nao wakati hatukupanda hata mti.
We are not ready.
That's the problem, au sio? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni mentality ambayo inabidi ianze kujengwa na kizazi hiki kuambukiza vizazi vijavyo kwamba yes, we can do something walau hata kama tutashindana nao, lakini walau tusiache gap kulikawa kubwa sana. Hasa hiyo sio process ya kizazi hiki wala kizazi cha kina Chams wala kizazi cha kina nani nani. It's a long process.
Unajua huyu anasema hivi kwa sababu ashaenda kule, ashaona.
Kashaona.
Yeah.
Na same story ukiongea na Feza ambaye anaishi huko mara nyingi, naye anasema hivi hivi, anasema hawa jamaa wamejipanga.
Kwa mpaka mili ya kuwe.
Kwa sababu wakina GSM wa kule wana invest kwenye muziki.
Wanaamini kwenye muziki.
Wanaamini, yani hawauchukulii kama ni muziki wa kihuni.
Yeah.
Okay.
Wanaweka hela. Yani mtu ana hela yake, ana labda ana worth $1 billion thamani yake, hela yake. Ana kuwekeza bilioni, hiyo ni dollars, kuwekeza shilingi bilioni mingapi, labda 80, it's easy kwake kwamba hii nimeitenga kwa ajili ya kusaidia industry ya muziki. Video unataka nini? Nani BET tunamfikia nani? Nani tumuone? Video ingie kwenye rotation kwenye MTV Base, sijui wapi wapi. Hiyo hela ipo kwa sababu wanatumia hela sana. Alisema siku hiyo kwamba alikuwa wanaangalia music video akamwona sijui ni nani msanii, akasema huyu tumeweka hela nyingi bwana, anafanya nini hivi bwana?
Yeah.
Akasema maybe he can do better another time. Unaona? Maoga wale wenye kuvaa minguo yehe
Oga.
Wale
wameweka hela. Sasa huku watu wengi ambao wana invest kwenye muziki ndio wale mabratha zetu ambao wapambanaji, wengine na wadogo zetu labda na
Nao wanataka kutoboa humo kwenye muziki.
yes of course, sio kwamba bure bure, lakini wengi ndio wale wanajitafuta pia na wao,
Yeah.
kina Garabi.
au sie watu wa aina hiyo. Kwa hiyo mtu kama Gara pia ana mambo yake, ana familia, anasomesha na nini, unafikiri anaweza akaweka milioni 300 kwa mtu? Yeye ina maana hapendi kuwa na maendeleo.
Yeah.
So unaona hiyo ni aspect moja tu ya investment. Sasa huko matajiri wanafanya biashara za mafuta ndo wanaowekeza kwenye muziki.
Yeah.
Trayzor yule pale kwa mfano, yule awekewe bilioni 8 yule pale Trayzor 8 billion yule si anaenda?
Akapata mtu Kaenda.
Anaondoka vizuri.
Yes.
Na wako wengi wa vile.
Sasa hela sasa hii hela wanayo kule.
Hivi kwa mfano, labda tukaanzisha mikakati, mipango kazi kuanzia mwakani mpaka 2030 hapa. Hii miaka hii mitano hii watu kuweka nguvu, labda wadau kupewa elimu, kuwekeza kwenye burudani kwenye miaka mitano mpaka 2030.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tanzania tuna talents za kutupeleka international nyingi tu, au sio? Kinachokwama hapo, ameongea kitu kizuri sana Sky, kwamba mazingira, matajiri tulionao wengi
Hawaamini katika muziki.
Hawaamini muziki ni uhuni.
hawaamini mambo ya muziki. Yaani imagine, umeona GSM alivyoibadilisha Yanga.
Yeah.
Yanga hii kabla ya GSM ilikuwa wapi?
Of course, yeah.
Ilikuwa na struggle, wanatembeza bakuli.
Walikuwa wanatembea na bakuli. Yeah.
Yeah, kweli.
Lakini sasa hivi Yanga ana compete kimataifa. Yanga qualify tu kimataifa robo ilikuwa ni mitihani. Msimu uliopita kafika sijui mpaka finali sijui kombe la shirikisho. Kwa nini? Kwa sababu money, pesa imewekezwa, wamenunua wachezaji wenye uwezo mkubwa, wakafika mbali.
Yeah.
So the same applies kwenye music pia. Unavyokuwa na talent haitoshi kama hakuna pesa ambayo imewekezwa nyuma yako, kwa sababu promotion huko kimataifa hazifanyiki bure. Utalipia promotion mzee. Kuna maeneo kukutana na watu ambao watakushika mkono, haufanyi nao kazi bure. Sijui collab lazima ulipie na hao watu. Mtu hawezi kutengeneza jina lake, brand yake, leo akupe tu platform bure. Haiwezekani hiyo hivyo. So hawa jamaa nchi yao kwanza na mafuta Nigeria. Kwa hiyo kuna matajiri wengi, hata numbers ya rich people ni kubwa kuliko kwetu pia.
Yes.
Ushanielewa? Kwa hiyo Wapo wafanyabiashara wengine ambao wamedunduliza dunduliza wanafanya mitikasi yao, lakini kuna madoni ambao wao wengine wamezaliwa wamezikuta hela za familia tu zipo. Mtu kama huyo ana stress, anapenda muziki, anawekeza kwenye muziki na wanaamini kwa sababu tayari nchi yao unaweza kusema
Na wanafanya kwa ajili ya nchi.
nchi yao, yani unajua umeongea kitu kizuri sana, wa Nigeria wana ile tuseme uzalendo sana. Nakumbuka Afsa kuna siku amenitumia voice note, wana podcast yao inaruka YouTube, wanazungumza mambo fulani hivi.
Yeah.
So wakawa wanazungumzia wanaume wa Nigeria kwamba sijui wakoje, ni wabaya, wanatreat wanaume wanawake vibaya. Yeye anazungumza kwa sababu ya experience, amezaa na Nigeria, amezaa naye watoto wawili na kiukweli hawako vizuri, yani treatment ambayo alikuwa anampatia jamani mbaya sana.
Yeah. Okay.
So alikuwa anazungumza kutokana na experience, akawa anawasifia wanaume wa Tanzania. So kuna rafiki yake mwingine ni Nigeria. Imagine yule jamaa alichange kutoka kwenye 0 to 100, kutoka kwenye urafiki na kuwa adui mkubwa kwa kile ambacho amekisema. Kanitumia voice note, jamaa anatukana.
Ah.
Why are you attacking Nigeria? Yani jamaa amemind ile, amecatch feeling kama imetokana na familia yake. Na jamaa akaja hata Nigeria, imagine.
I see.
Sasa yule anaumia kuona nchi yake inazungumzwa vibaya na mtu ambaye podcast yake sio kwamba kubwa inafuatiliwa na mamilioni ya watu, kwamba akisema yeye ndo dunia itaamini kwamba Nigeria ni wanaume wa Nigeria ni wabaya, lakini wanaamini a single person akisema kitu kibaya kwa nchi yao anaharibu.
Yeah. Anaharibu.
Sasa ndo hiyo, mtu yuko tayari aweke hela amsupport msanii wake, aifanye Nigeria iwe proud kwamba tuna msanii anakwenda nje, anafanya vizuri nje ya Nigeria. Jamaa wana hiyo kitu, na ndio maana hata kwenye show zao wanasema sio diaspora wengi. Naamini wa East Africa wengi, lakini tu ile wa East Africa hatuna hiyo uzalendo. Mimi nichome nauli yangu, sio nisafiri kutoka state fulani nikamwone msanii wa Tanzania, sijui wa Kenya, wa Uganda.
Hapo kweli ya.
No, I don't do that. Labda akija karibu na kwangu nitaenda. Lakini Nigerians wana hiyo kitu ya kupenda nchi yao. Ndio maana unakuta hata matajiri ambao wana mihela yao hawaoni kazi kuwekeza kwenye hizo talents, kitu ambacho sisi hapa kwetu watu wanachungulia hela mzee. Yaani mtu mpaka awekeze hela kwako lazima ajipe uhakika 100% kwamba hapa napiga hela, napata pesa. Sasa muziki sio kitu ambacho kimewaaminisha watu. Ni Diamond peke yake ambaye sasa hivi unaweza kusema ni investor mkubwa wa muziki so far, ambaye ana invest hela nyingi sana kwa sababu ya talents ambazo ameziinua pia, lakini angalia mwenyewe movement ambazo anazifanya kwenye muziki.
Yeah.
Wapo wasanii wengine ambao wanafanya lakini sio kwa level yake. Sasa kuwa na mwekezaji mmoja tu, yeye ni msanii, yeye mwenyewe awekeze, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ngumu, ngumu sana.
Yeah.
Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo kwa kauli ya Harmonize alikuwa
Na iko sawa.
Yuko sawa.
Iko sawa.
sahihi kabisa. Agosti 15 imetosha. Harmonize atangaza kuacha pombe, aomba Mungu amsimamie. Tukaweka story nyingine, Harmonize aonyesha jumba analomjengea mama yake, si mchezo, ni kumalizie kinyumba chako. Speaking of house, umeona mjengo wa Wolper?
Haya sio mchezo sasa. Shout out to Haki kweli.
Wolper kaapa mastaa wengi hasira.
Eh? Yeah, na stress.
Kwamba stress.
No, sio hasira. Stress. Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Bali wasema kwamba umemfunika Mwijaku. Mwijaku wewe kajenga tu gorofa na chumba la sebule. Lakini wewe
Nasikia naye ana promotion lake kuna yeah.
Yeah, Kigamboni.
mastaa wanaojenga ni wachache sana. Yaani ni Mwijaku, yeah, Wolper wengi hawajengi, wachache sana.
Ila wengine wanapiga kimya kimya.
Kuna watu wamejenga kitambo tu hawapigi makelele.
Yeah.
Yeah.
Kama nyumba ya Rich Rich, unajua ni nyumba kali sana.
Single.
Rich yupi?
Rich Rich Mtambalike,
Mtambalike. Afu muda mrefu sana.
Hivi pale amejenga pale, afu
Muda mrefu
Long
kali ile
sana yake.
time.
kitambo sana ile.
Sasa kipindi hicho imagine.
Muda mrefu sana.
Ila wachache.
Wachache sana.
Sema jumba la nani ukali pale hela
Wolper ile pale imenyosha.
Ile mansion msee.
kamwaga. Nzuri, naendana na star. I wish wasanii wengi wetu mastaa wapate pesa za kuweza kuwa na mansion kama hayo.
Unajua asilimia kubwa sasa hivi wengi wameanza kuamka.
Yeah.
Wanakumbuka sasa hivi. Unajua mtu kama Wolper miaka 5 10 nyuma, tuseme 5 6 nyuma, alikuwa na uwezo wa kujenga nyumba hata zaidi ya ile kwa sababu ya hela ambazo alikuwa anaziingiza, lakini alikuwa anachezea hela South Africa bata na nini.
Chezea sana maisha.
Yeye mwenyewe ameshawahi kukiri hiyo kitu.
Yeah.
Sometimes anabadilisha tu furniture milioni 30 ndani tu. Anaamua tu kuchange furniture tu. Amependeza tu kitu fulani basi anaenda kununua milioni 30 pop imekatika kwa ajili ya furniture. Sasa imagine kama angeamua kufanya vitu kama hivyo. Mtu kama Wema, Wema kipindi kile,
Mtu kama Irene Uwoya.
yes, wewe ambaye mpaka sasa hivi anakula good time. Though hatujui ana jengo gani, mjengo gani, lakini angeamua kusema aanze kuonesha mansion
Oya muda. Aje oya ana hela.
Angepiga hata mara 5 ile.
anazojenga. Yeah, ana hela.
Oya ana hela. Ana pesa sana mwanamke.
Sasa afanye hayo mambo, apige mjengo.
Yeah.
Alafu na yani yeye hela yake waga yani ajivungi yani. Mzungu.
Yani yuko vizuri. Kwa hiyo ishara sana kwa Jacqueline Wolper, ametisha sana
Yeah.
Akaua.
kiukweli.
Safi sana. So ndo hivyo, jumba la Harmonize pia kwa ajili ya mama yake nalionyesha siku hiyo na anaendelea kuimalizia. Agosti 19, Harmonize na Rushaina warusha roho mashabiki washikana mikono kimahaba baada ya kumpokea airport, lakini bado bibi anakanusha. Agosti 20, Harmonize mchana tena Kajala adai wanaoweza kukaribia uzuri wa Yolo ni Woya na Hamisa pekee. Septemba 20, Ziiki Media wamjibu Harmonize wadai hawahusiki na publishing ya kazi yake, tatizo hana uvumilivu, walisema yule dada alisema hivyo. Septemba 22, Harmonize na mrembo wa Uganda Laika wajichora tattoo zinazofanana shingoni. Mnyinyi mnaamini kwamba Konde ya kupita na Laika?
We, Konde amlipie ndege kutoka Uganda amlete Zanzibar
Mimi siamini
Lazima alipita naye.
kuja kwa kushangaa.
Afu mtu, ni mtu kabisa yule.
Vitu vyake vile.
vitu vyake. Yule hajamwacha kwa kweli.
Hajamwacha.
Niliona interview moja ya Laika amefanya Uganda.
Anamsifia sana.
Amsifia sijui alimlipia ndege, sijui tiketi na nini, treatment yote jamaa kalipia eti. Masihara.
Hakumwacha salama. Alafu yuko single. Anasema yuko single Laika.
Chezo.
Yule hajaachwa yule.
Hapa lazima ali hiyo ni Ugandan juice, that Ugandan juice anasema Gazari.
Yeah.
Au chips na ketchup. Chips na ketchup.
Chips na ketchup. Anaitwa nani yule?
Vinka.
Vinka.
Kwa sababu si hicho kipindi Harmonize alisema kwamba
Yeah.
amevunja ule mwiko wake wa kutofanya mapenzi mwezi mmoja.
Kwa muda wa mwezi alisema.
Lakini ni hicho hicho kipindi ambacho Laika alikuwa amekuja.
Kipindi hicho hicho ya. Yeah.
Kwa hiyo bana sijui ilikuwaje, lakini ndio hivyo, mtoto mkali nini bwana Harmonize ana balaa. Novemba 12, Harmonize anyakua tuzo tatu kwenye African Entertainment Awards USA. Hizi ni tuzo ambazo zimembadilisha, anasema. Tuliongea naye kwenye interview, amesema kwamba kuanzia sasa atakuwa anazichukulia serious. Novemba 16, Harmonize shoot video na rapper wa Marekani Bobby Shmurda, wote waweka video hizi wakiwa location. Sasa mnakumbuka siku ile tumeenda kwa Harmonize, alituchezea baadhi ya ngoma kwenye albamu yake ijayo. Balaa.
Mawe na mawe mengi sana.
Ataumiza ile.
Hiyo ataumiza sana. Hii albamu yake inayokuja itakuwa ina balaa.
Unyamwezi.
Yeah.
Itakuwa ina mangoma, kuna ngoma na Miribeni Ari,
Unyamwezi mwingi mule. Beriberi. Ngoma kali.
Anisa.
Anisa.
Enisa kali sana.
Yaani sisi tukawa tunaharibu surprise za jamaa.
Yeah, lakini da jamaa hatari sana.
Yeah.
Kimsingi jamaa ana balaa. Ile albamu itakayokuja itakuwa nzuri sana.
Noma sana.
Novemba 20, gwaridi la Harmonize laweka historia. Tazama da ilivyompokea kwa ukubwa, tuzo za pita mtaa kwa mtaa. Novemba 21, Harmonize athibitisha kufanya ngoma na Nicki Minaj, pia Mavado adai nyimbo zipo tayari. Sasa hii ya Nicki Minaj hii sasa ndio tunaisubiria, kama ikiwa hivi kweli atakuwa ameua sana.
Bonge la gepo hilo.
Okay. Minaj bana amemtosa Kanye juzi, anamwambia verse ya miaka mitatu hiyo, kama ni ndege ishaondoka hiyo, train ishaondoka hiyo, alafu uweze kumpata Barbie, si mchezo.
Yeah.
Disemba 2, Diamond aongoza orodha ya wasanii waliosikiliza zaidi Spotify, Harmonize afuata. Alafu Disemba 10, Harmonize ampiga dongo Diamond, hakuna anayeweza kukuibia kofia yako kama wanakupenda kweli, au sio?
Mkorofi sana bwana Harmonize.
Amekuwa akimchokoza sana kaka yake. So musically speaking, Harmonize umekuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana.
Mwaka wake.
Ukiangalia mafanikio ya Single Again, albamu yake, na amekuwa akizalisha mziki mwingi sana. Huyu jamaa ni chizi kwa kurekodi.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Nafikiri katika miaka yote ambayo ameanza kujitegemea Harmonize, kwa maana ya kujisimamia mwenyewe na management yake, huu mwaka ndio umekuwa mwaka wenye mafanikio zaidi. Naweza kusema hivyo kimuziki, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ametoa ngoma ambayo imepata namba kubwa sana, Single Again. Unajua hajawahi kutoa ngoma ambayo ilipata numbers kubwa tangu aondoke, aanze kujitegemea kuishi mwenyewe, I mean kufanya kazi ya muziki kama yeye mwenyewe baada ya kuondoka WCB.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri huu mwaka umekuwa wa mafanikio sana, pengine kuliko hata miaka mingine, kwa sababu ni mwaka pia ambao ametengeneza hit song ambayo imefanya vizuri, unaweza kusema worldwide, nchi nyingi sana, Single Again imefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri huu mwaka kuna vingi vikubwa vimetokea kwenye muziki wake.
Na pia simeingia katika orodha ya nyimbo 10 bora kupitia Spotify Afrika.
Spotify ni 5 10 nafikiri, 5 10 5 10, kuna ile list wanaandaa, yes.
5 10. Umeona? Kwa hiyo utaona kabisa Ni ngoma ambayo kwangu mimi unajua, Single Again inaingia katika orodha ya ngoma bora kwa mwaka huu hapa nyumbani. Tukianza nyumbani kwanza.
Yeah, man.
Yeah, kwa kuangalia namba, kwa sababu ukienda Spotify imeongoza, ukienda Boomplay, Audiomack imeongoza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiukweli yeye mwenyewe anasema kwamba siku ile hii Single Again wakati wanaitoa hakutegemea kama itakuwa kubwa hivyo. Na mara nyingi hit song huwezi jua ukiwa unaitoa. So ameachia na tunaona imefanya makubwa sana, imefanikiwa. So kwa mwaka ngoma moja inaweza kumfanya msanii kuona mafanikio makubwa katika muziki wake kwenye mwaka husika. Kwa hiyo Single Again imemfanya Harmonize kufanikiwa sana na kuongoza huko Boomplay, Spotify, Audiomack na sehemu kama hizo. So ni mwaka poa sana kwake.
Na hata pia financially tumeona huu mwaka umekuwa mkubwa, kuna mashow makubwa ameyapata kama ile ya watengenezaji wa nini bia hizi za Serengeti upande wa Uganda.
Yeah.
Alipata hiyo show. Hizo ni show kubwa kubwa sana. Amekuwa akifanya, amepata matua makubwa makubwa katika nchi zingine tofauti tofauti. Kwa financially pia mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwake in terms of hizo show, lakini numbers pia zinaongea kwenye platforms hizi za muziki, au sio? Namba zake zimekuwa vizuri sana. So naamini kwamba mwaka huu anaumaliza akiwa na kibunda cha kutosha kuweza kufanya mambo makubwa zaidi mwakani 2024.
Yeah.
So hiyo ndo 2023 so far kwa upande wa Konde. Kwa mtazamo wako ni upi? Kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa Harmonize mwaka huu? Kipi kimekuangusha? Na kama ungependa kumshauri, ungependa kumwambia nini? Tuambie katika sehemu ya comment hapo. Tukutane kwenye episode nyingine pia inayofuata.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.